Moja kati ya taarifa ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram ni baada ya msanii Rayvanny kutokea WCB kuposti video akiwa na Paula, wakati Paula ni mwanafunzi wa kidato cha tano. Unaambiwa usipostaajabu ya Harmonize na Kajala utastaajabu ya Paula na Rayvanny. Bongo kuna mambo. Mpaka hivi sasa tunavyoongea, mwigizaji Kajala na mtoto wake Paula wakiongozana na Harmonize wameonekana kuelekea kituo cha polisi Oysterbay, huku uongozi wa Rayvanny, Sarah Mweskei pamoja na Babu Tale wameonekana pia wakiongozana kuelekea huko kituo cha polisi Oysterbay. Hakijafahamika nini kimeendelea mpaka sasa. Iliendelea kuwa nasi kwa taarifa zaidi.
Unajiuliza babako nina kila kitu unachokitaka mwanangu nakupa. Unataka nini mwanangu unakula. Shopping unafanya.
Sana.
Unaenda kuswaluka nini mtoto usiosikia adhana wala usiosikia kengele ya kanisani? Bora mwingine unasema unaswampa hivyo kwa sababu labda pesa nini babako hana, au aliyekuwa dunia hafifu. Hali yangu babako najimudu vizuri, nina mshahara mzuri, nina kazi sehemu nzuri, mwanangu huduma zote shule usoma nzuri. Leo unachoenda kukitafuta mwanangu kisichokuwa nje ya umri wako kitu gani? Hakuna mzazi asiyeona mwanae anapenda kwa mwanae aharibikiwe bali. Kwa nini mnatudhalilisha? Kwa nini? Kwa nini mnatudhalilisha sisi? Kwa nini?
Tunawakosea nini watoto zetu?
Nini? Elimu mwanangu unapata. Baba zetu tunapitia wakati mgumu.
No.
Tunaongea ovyo. Baba zetu tunadhalilika.
No.
Wanetu msome.
Tunadhalilika sisi.
Leo mnatafuta nini wanetu?
Watoto
Tunatafuta baba zenu msome, tunahangaika. Wengine tunaitwa majina mabaya kwenye mitandao. Wanetu msome. Nini mwanangu unachoenda kutafuta nje? Ubwabwa ndani gunia lipo la kilo 60 mama. Miharage ipo mama, michoroko ipo.